Tangu tarehe 22 mwezi Machi, serikali iliamuru kuwa maeneo yote ya kuabudu yafungwe ili kupunguza maambukizi zaidi ya ugonjwa wa COVID-19. Amri ambayo ilichukua muda kutekelezwa, wengi wakisisitiza kuwa maeneo hayo yalikuwa na umuhimu zaidi nchini. Ila sasa viongozi wa kidini wana jukumu kubwa mabegani mwao, wakianza kujadiliana ni vipi ambavyo wataweza kuyafungua maeneo ya kuabudu wakati ambao taifa linapambana na ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa korona.
And really the opening of our public worship will largely depend on how we Kenyans decide to comply with all those indications that we are receiving. It really depends on how we protect our sister and brother by following those indications and thereby making it safe even to meet with minimal risks.
Matamshi yenye uzito kutokana na jinsi maeneo ya kuabudu huwa, kwani ni majengo ambayo yanaaminika na wengi wanaoshikilia imani tofauti. Na iwapo yatafunguliwa, ni vipi ambavyo idadi ya wale watakaohudhuria maeneo hayo itaangaziwa na kuhakikisha kuwa amri ya kutengana kwa mita 1 itafikiwa.
The Minister for Health has graciously arranged a number of professionals who are going to interact with them, and so that in the course of the next 2 to 3 weeks, we can all come to a framework of protocols that we need to open our places of worship, look at the challenges we face in doing that or are likely to face, and how we can deal with them.
Kwa wiki 13 sasa, viongozi wa kidini wamejaza nafsi za wengi na imani kupitia mitandao, nafasi ambayo imetumika na wengi katika sekta nyingi zilizoathirika humu nchini kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Maeneo ya kuabudu yalikuwa yamefungwa katika mataifa tofauti duniani, ila kwa wale ambao waliweza kuyafungua kama New Zealand ambayo ilifungua maeneo 338 ya kuabudu mwezi Mei, amri ilikuwa kuwa watu wasiozidi 10 watakubaliwa kuhudhuria ibada. Katika taifa la Marekani, baadhi ya makanisa yalihitaji watu kusajili mitandaoni kabla ya siku ya ibada ili kujua ni vipi kanisa husika litaweza kuwahudumia. Kwa sasa ibada za mitandaoni zitazidi kuendelea hadi wakati ule ambapo baraza la viongozi wa kidini litaweza kuwasilisha ripoti ya mapendekezo yao. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.